Maswali mawili matatu ya kumuuliza Bwana Kanumba wa Kongo. Karibu sana kwa kujibia aliko yetu.
Asante, nashukuru.
Asante. Sijui kama uko tayari kwa kutujibu kwenye maswali yetu.
Niko tayari bila shaka.
Asante. Swali yetu ya kwanza ni nani adui wa kwanza hapa duniani?
Adui wa kwanza duniani sio shetani, ila adui wa kwanza ni serikali ambayo tunaishi nayo. Maana serikali imetia mipaka ya nchi na kusema hii ni nchi ya mtu fulani. Pia serikali imeweka mipaka kwenye mbuga za wanyama, eti ni za serikali, samaki baharini ni za serikali. Yaani inamfanya mwanadamu kutokutumia vitu ambavyo Mungu amemuumbia avitumie.
Yaani hiyo ndio inafanya kuwa serikali inakuwa adui wa kwanza.
Wa kwanza, maana pia ina silaha, ina uwezo wa kukuua wala uwezo wa kufanya uishi.
Ndio.
Hiyo hiyo serikali.
Swali yetu ya pili ni kati ya marais ambao wamefariki, unaweza kunipatia tu wawili ambao unaweza kuomba kama Mungu akiwafufua, unaweza omba wafufue nani na nani?
Ndiyo. Katika marais ambao wametangulia katika dunia, yule ambao unaweza kutaka Mungu amfufue, wa kwanza ni president wetu Laurent Kabila wa kwanza, hapana mtoto wake. Laurent Kabila wa kwanza akifufuka, ndiyo nchi inaweza kuwa na amani na furaha.
Yaani Kabila mzee. Yes.
Wa pili ambao ndio kiboko kimemaliza watu, yule ambao wanamuita Magufuli, President Magufuli akifufuka aongoze dunia, ninaweza kushukuru kweli Mwenyezi Mungu.
Yes.
Ndio.
Yaani hapa napata text message wananiuliza niambie Kanumba anapatikana wapi? Anaishi Kongo ama anaishi Tanzania ama namna gani? Sababu wanaona look yako hii kabisa inawavutia.
Mimi niko Kongo.
Kongo.
Mimi niko Kongo DRC.
Yes.
Nimezaliwa Kongo na mimi ni mwananchi wa Kongo.
Asante. Tunashukuru sana kwa kujibia aliko yetu.
Asante, nashukuru pia.
Wapendwa watazamaji, tunawaalika kufuata TV yetu kila siku ya ine kunako Congo Movie Cinema. Tunawapenda sana. Nashukuru.
Asante.
Asante.
Asante.